Msiba unayemuona hapa ni ndugu yetu. Ndugu yetu maskini kafariki. Nilipigiwa simu kaambiwa ndugu yetu amefariki. Sasa sisi hapa tulikuwa tunachangisha pesa ya matanga. Tulikuwa tunaomba kama unaweza tusaidia na kitu.
Huyo mimi namfahamu.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Wiki iliyopita nilipigiwa simu kaambiwa amefariki.
Jamani.
Sasa kama unaweza pata hela yoyote unaweza tusaidia tu. Asante, ubarikiwe. Haya. Tulikuwa tunaomba usaidizi kidogo. Huyu ni ndugu yetu kafariki, hivyo sasa ni tunatoa mchango wa matanga hivi. Asante. Naona venye huyo mdada ni mrembo lakini tunachangia tano tu, yani hawezi toa kitu ya maana tano.
Imagine, imagine, imagine Daudi.
Sasa tano ni nini? Mimi ningemshika naye mikono yangu ningemfinya vibaya sana.
Yaani kuchangisha 1,000 jamaa inatoa 5.
Achana na yeye. Jinga. Eh, nyie. Njooni hapa. Sasa ndugu yangu, nilikuwa na jambo nataka kukuambia. Naona huyu hapa ni mwenzetu.
Nani?
Huyu ni mwenzetu.
Mhm.
Sasa alifariki. Unavyotuona hapa, hizi ni pesa. Tunachangisha pesa ya matanga. Huyu ndugu wetu alikufa. Tulikuwa tunachangisha pesa ya matanga kidogo ili aende akazikwe nyumbani kule. Tulikuwa anaenda kuzikwa. So nilikuwa naomba kama unaweza tusaidia kidogo tu na chochote chenye unaweza pata.
Mhm. Kwa hiyo matanga yenu mnahitaji pesa ngapi?
Pesa natumai nahitaji kitu kaa 100,000 hivi. 100,000 inaweza tosha.
Laki moja. Eh. Mimi chenye nitawasaidia. So far mko na pesa ngapi?
Tulitokea hapa asubuhi. Yaani watu ni wachoyo. Tulitokea hapa asubuhi. Tangia asubuhi mpaka saa hii ni jioni. Tumepata kitu kama 3,000 hivi.
3,000. Ndio. Sasa mimi nitawasimamia na nusu laki ya kununua jeneza tu.
Ni laki.
Mhm. Sababu si mnaweza nipatia hiyo 3,000 niwapee.
Unajua kuna kitu moja hujui. Hapa mtu anachanga kulingana na vyenye umebarikiwa. Na kitu kingine chenye hujui, kuchanga kwako ndiko kukula kwako.
Aha.
Kama venye unachangia pesa mingi ndivyo utakula kwa wingi. Utakavyochanga ndivyo utakavyokula. Nikiangalia hapa naona uko na mifuko mirefu. Hii mifuko ya huku. Hata hii trouser yako I think iko na mifuko mirefu. Sasa wewe naona hiyo chakula yenye itakuwa huko unaweza beba kama sufuria moja na mifuko.
God have mercy upon us.
Utakula vizuri, ushibe, alafu kama unataka kubeba kingine unaona utabeba kwa hii mfuko, uko na mifuko mirefu sana upeleke. Na alafu wewe unaweza kuwa na shaka. Hapo hakuna shaka. Unaona kwa line huo mstari wa kusavia chakula kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Unajua kutakuwa na nani? Unajua Mr. Kinuthia Makofi, unamjua? Unamfahamu Mr. Kinuthia Makofi?
Ndio ile, ile.
Huyo ndiye atakuwa kwa mstari, ndiye atakuwa anasimamia huo mstari. So kuna ulinzi wa kutosha. Wewe usitatizike. Chakula hata ukitaka kubeba sufuria mbili italingana na mfuko wako vyenye unatoshana. Utaweka chakula kwa mifuko utapeleka nyumbani. Sasa ulikuwa unaonelea aje mtu anachangia kulingana vyenye amebariki. Unajua kuna watu wengine Mungu amewabariki, amewaweka juu. Kuna wengine wako chini. Unaona wanadamu tumeachana hivi hivi, unaviona hivi? Hivi ndio vyangu, si unaviona? Hivi ndivyo tulivyoachana. Kuna mwenye ako hapa, kuna mwingine ako hapa chini. Sasa tafadhali, kama unajua uko na uwezo, unaweza tusaidia.
There is God.
Na ninatumai Mungu atakubariki. Huyu ndugu yetu sasa alikufa ako mochari. Karibu hata aoze mochari, tumetafuta pesa ya kumtoa huko kamzike, hatupati. Nyumbani ni mbali. Kutoka mochari kwenda nyumbani huko tunalipa pesa mingi. Unapafahamu nyumbani wewe? Wewe nakuona wewe nakufahamu. Nimekuona huko nyumbani kwetu. Wewe ni wa kijiji chetu, si ndio?
Kwani
Mimi nimezaliwa huko mtaa wa Ndengoni, unaufahamu huko? Huko ndiko sasa nilipozaliwa.
Huko ndiko nimezaliwa.
Sasa naona wewe nikaa nakufahamu. Ndugu yangu tu tusaidie.
Okay. Fanyeni hivi.
Eh?
Naweza nipiwe 3,000 yenu. Then niwapatie zikiwa pamoja. Hebu nipige simu kwanza. Mwenye ako na pesa yangu nimpigie simu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yeah. Wako hapa. Eh, kuja kuja mbio mahali nilikwambia. Eh, hapa kwa ngeti ya kina Kinuthia. Sawa, harakisha basi. Okay. Okay, naweza nipatie 3,000 yenu? Ili niwapatie zikiwa pamoja.
Inamaanisha tukupe chenye tumepata ndio ujumuishe utupee zikiwa zote.
Yeah.
Hiyo nusu laki.
Yeah.
Ah, ni sawa ndugu yangu. Hiyo inashinda. Naweza chukua.
Leta leta siku hizi. Kwani mnaendelea kuchanga tena ama?
Hapana.
Okay.
Hiyo yenye unatupea inaweza kusaidia sana.
I think. Shika. Hii itawatosha kukunywa chai kwa hiyo kazi mmefanya. Kukunywa chai tu.
Namaanisha nini?
Hiyo mkunywe nayo chai kabla hizo pesa zikuje. Hiyo ni yenu, hiyo sio ya matanga.
Sasa pesa zinakuja.
Ngoja sasa pesa zikuje.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Jamani, huyo mtu amegawia, kwani ako umbali wa kilomita ngapi labda?
Sio mbali sana.
Haiko mbali?
Sasa nyinyi si ni pesa mnataka?
Ah, mimi nina matumaini.
Ngojeni akuje bana.
Mimi nina matumaini ndugu yangu. Naona tutasaidika. Ngoja tu subira, kitu najua subira huvuta heri. Tutasubiri. Hata kama nimechoka nitasubiri tu. Acha ningoje tuone. Eh? Yaani mwenzangu katoroka kaniacha.
Sasa Ah, majamani wale nilikuwa nawaambilia ala, yuko wapi mwingine?
Alitoroka.
Vijana, yaani umekosa kazi, ukaona ukuja kutumia picha yangu kutafuta pesa.
Sasa hii picha si mimi nilikuwa nayo. Unaona mwenzangu?
Ati nani alikuwa
Mwenzangu mwenye alikuwa hapa, mwenye ametoroka, ndiye alikuwa na huo mchongo, si mimi.
Kwa hivyo mimi nimekufa.
Hapana, hujakufa.
Eh, ushai wangu na maiti.
Hapana.